Kabla haujafika mbali sana na kabla haujapotea kuhusiana na mipango ambayo umeiweka kwa habari ya maono yako, ninatamani kukurudisha nyuma kidogo kwa habari ya hayo maono yako. Je, umejiwekea mipango gani ili kuweza kufanikisha maono yako? Au unafuata jinsi ambavyo watu wanasema kuhusiana na wewe? Au unafuata jinsi ambavyo ndugu wanasema kwa habari ya wewe? Je, umeamua jambo gani kuhusiana na maisha yako na ndoto zako kwa ujumla? Sasa, kati ya kosa kubwa sana ambalo wewe na watu wengine wanafanya ni kwamba kwenye hayo maono wanakuwa wanaenda kwa kulingana na jinsi ambavyo watu wanapenda na jinsi ambavyo watu wanawaambia kufanya. Sasa hilo ni kosa kubwa sana. Sasa ninakukaribisha, karibu katika channel hii. Haujakosea kabisa kuungana nasi. Karibu sana. Kuna maarifa mengi sana, kuna utajiri wa maarifa ambayo wewe siku zote unakuwa unajiuliza, hivi nitafanikiwa kweli? Hivi nitaweza kweli? Lakini maswali yote hayo ambayo unajiuliza, majibu yake yapo hapa. Karibu sana, mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kufaidi kama wewe. Usiwe mchoyo. Ninakukaribisha sana sana. Lakini karibu, bonyeza subscribe kama wewe hii ni mara ya kwanza kuungana nasi. Na Mungu azidi kukubariki sana. Karibu tuendelee kwa pamoja tuweze kujifunza. Kama unataka kufanikisha maono yako, ni vizuri sana uweze kumshirikisha kwanza Mungu ili Mungu aweze kukuonekania kwenye hayo maono yako. Kwa hiyo ni vizuri sana uweze kuangalia vitu ambavyo unaviona unavipenda, lakini pia unaona kabisa ni shauku kutoka kwenye moyo wako. Basi jambo hili litakusaidia kuweza kufanikisha maono yako. Lakini pia andika maono yako ili uweze kujikumbusha kumbusha mara kwa mara. Hata ukienda kusoma Habakuki sura ya 2 anasema iandike, andika hayo maono yako ili yawe wazi. Kila mtu anayesoma basi aweze kutambua wewe ni mtu wa namna gani. Lakini pia jambo lingine, yaheshimu hayo maono yako, yapende na tii kabisa. Pangilia muda kulingana na jinsi ambavyo wewe unataka kuyaendesha hayo maono yako. Basi kwa hali hii utaweza kufanikiwa na kufika mbali sana kwenye maono yako, ukienda sawasawa, ukifuata njia ambayo unaona kabisa hii itakusaidia. Lakini pia piga hatua mbele, usirudi nyuma kwa kusikiliza watu wanasemaje. Kikubwa mshirikishe Mungu na yeye atakusaidia. Maono yako
Yanatakiwa kujibu maswali yafuatayo kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, wewe ni nani leo? Wewe ni nani leo? Lakini jambo la pili, unatakiwa kuwa nani miaka michache inayokuja? Jambo la tatu, unatakiwa ufanye nini? Jambo la nne, unatakiwa ufanye lini? Unatakiwa ufanye lini? Lakini jambo lingine, unatakiwa ufanye wapi? Jambo lingine, unatakiwa ufanye na nani? Jambo lingine, unatakiwa ufanye kwa nini? Jambo lingine, matokeo utakayoyafanya au utakayokuwa unayaona utaamua nini? Kama matokeo ni mazuri au matokeo ni mabaya, je, utaamua nini? Baada ya kuona changamoto na shida kwenye hayo maono yako, utafanya maamuzi gani kama wewe ndiye mbeba maono? Lakini pia jambo lingine, unatarajia nini? Unatarajia kitu gani kwenye maisha yako? Kwa hiyo ukifanikiwa kuyajibu haya maswali, maono yako wewe yatashinda. Maono yako yatakuwa mbali na ni makubwa sana. Lakini ukishindwa, unashangaa ndio unakuwa mwisho wa kuyaendesha hayo maono yako. Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua kwamba kutokuwa na maono ni chanzo kimojawapo cha umaskini. Kutokuwa na maono ni chanzo kimojawapo cha umaskini.
Kama kuna umaskini mkubwa duniani ambao umekuwa ukiwatesa na kuwasumbua watu wengi leo, wala sio fedha, isipokuwa kutokuwa na fikra za kuweza kuona mbali, kutokuwa na uwezo wa kuona mambo ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yako miaka kadhaa inayokuja, kutokuwa na uwezo wa kuona fursa mbalimbali ambazo Mungu ameziweka mbele yako. Yaani umaskini mkubwa ni kutokuwa na macho ya kuona. Sizungumzii macho ya damu na nyama yanayoonekana. Ni vizuri uweze kutambua kwamba macho yako ya rohoni yatakusaidia wewe kuweza kutambua na kujua maono yako wewe ni yepi, kwa kupitia kumwomba Mungu, kwa kupitia kukesha, kufunga, kuendelea kusali na kuomba. Basi kwa kupitia mambo haya yatakusaidia kuweza kujua maono yako ni yepi. Angalia mambo yafuatayo. Tajiri na maskini wote waliumbwa na Mungu. Sasa kwa nini kuna mwingine tajiri na kwa nini kuna mwingine maskini, na wakati wote wameumbwa na Mungu? Lakini pia mwenye mafanikio na asiye na mafanikio wote waliumbwa na Mungu. Je, unaweza kujiuliza kwa nini mwingine na mafanikio na mwingine hana? Lakini msomi na ambaye sio msomi wote waliumbwa na Mungu. Tajiri na maskini wote waliumbwa na huyu Mungu, lakini pia wote walizaliwa wakiwa hawana nguo. Sasa inakuwaje basi kunakuwa na utofauti katikati ya hawa?
Kwa amani zote na upendo wote, ninazidi kukukaribisha sana sana katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Hem, nisikilize kidogo. Huenda hawajawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa. Lakini wakati huu ninakuambia kwamba wewe ni shujaa. Amka, amka. Mungu bado anakupenda. Anatamani uweze kufika mbali sana katika maisha yako. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha ya sasa na mwisho wa siku uweze kufika mbali zaidi katika maisha yako. Kwa hiyo ninakukaribisha sana na Mungu azidi kukubariki. Bila kusahau, kama wewe hii ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Ninakupenda sana na Mungu azidi kukubariki. Lakini pia mkaribishe na jirani yako ili na yeye aendelee kufurahia hayo masomo, aendelee kujifunza. Health life to you.
Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani? Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya kama mwili ni wako, wewe mmiliki ni nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.